Tumesema hivi ndio wanaitanga spirits.
Eti. Ai.
Ni venye hatuna ile mkia. Msee ile mkia inaitwanga aje na Kijaluo?
James Orengo.
Yeah. So spirituality. Hizi vitu zinakuanga real ama tunasema tu stories za jaba, oh, sijui Mkamba alifly na kifagio. Oh, sijui jamaa alienda kukula dem. So kuna story, a weird one. Msee alikuwa anatupigia. So jamaa alikuwa ameoa. Lakini sasa bibi yake akitravel, unajua of course lazima atest kunde kidogo.
Huyu jamaa ni wewe ama?
Si mimi. Disclaimer, si mimi. So jamaa lazima atest kunde, atest managu, lakini anasema akileta dem mwingine kwa nyumba, like ile kitu yake haisimami. Hata wabembeleze aje, hata waimbie lullaby.
Dem alikuwa Mkamba.
No, bibi yake alikuwa Mkamba. Na sasa akileta dem mwingine, bibi yake ile ameenda ushago ndio akula kule vitu hapa kule, like haisimami completely.
Oh.
Lakini bibi yake akirudi, manze everything iko tu sawa.
Ina function.
Iko sawa. Kwanza anakupigia an hour safi.
Analuoro mpaka diboro.
Yes. Lakini sasa
Ama bibi yake ame condition in that sasa bibi yake akirudi, like ile kutosimama ina compensate.
Oh, ile yenye so wacha tu
Si like alikuwa na forms tatu wakati bibi yake hakuwa.
Hakuwa.
So bibi yake akirudi, zile forms tatu ana compensate zote in one, so zinakuwa forms nne, like anapiga 4 in one.
4 in 1. So tuko na jamaa anaelewa hizi vitu. Wacha mwenyewe atu according kwa his third eye.
Like, can this science work?
Is it possible
Because mimi sidhani kama naweza mimi naweza hata naweza ongeza hata nini mti hapo at least isimame na hiyo mti.
on a normal occasion?
Ikatae kusimama.
Yes. Sasa hiyo umetoa huko ndele.
Like imekataa.
Imekataa kabisa. Anabembeleza mpaka anafanya hivi, simama baba.
Naweza vuruta hata na kamba. Ifike tu ile normal size.
Simama baba, simama baba, lakini hakuna anything ina happen. Lakini bibi akirudi hivi, anafika tu kwa mlango hivi.
Is that possible?
Yeah, si ilikuwa possible kwake.
No, unajua juu design amepiga nayo hiyo story.
Yeah, hizi vitu ziko mbili, vitu mbili tu. The possibility of one is detachment. How do you attach with someone? Unaweza, kuna si kila mtu unakuwa attach naye. You have to have sex with them.
No, but hii kitu si inasimamanga tu, hata ukiona picha kwa barabara.
Not everyone.
Oh, so kuna mtu ako na nyota yako.
Not kuna si nyota yako. Kuna watu wengine hawako attach na wewe. So ukiingia ujipati hapo. Unaweza kosa kukua hivyo. Second of all ni tension.
Eh?
Tension.
Aje?
I'm lost.
Mmoja kuna mtu alishaambiwa, unajua wewe nikitoka hivi, because mind yetu inakuanga na storage. Naweza kukuspoil na kumanipulate na mind.
Oh, anxiety. So anashinda akikumbuka.
So
So naweza kwambia umejua wewe huwezi lala na mwanamke mwingine kama nimetoka hapa na utawahi. So you are going to try. Na ile umefika nayo hivi tension imekuingia. Na ile kitu umejua sex ni mind.
Kijaluo inasema go igiguok.
Woi guok.
hakuna urogi like mtu hakuna vile mtu anaweza kufunga.
Yes, he has beaten you she has beaten you with the dog.
Si ati hakuna. Sijakuja kwa hiyo.
Oh, okay.
Okay.
Iko tu. Science iko tu. Hiyo iko. It's very simple tu, inaweza fanywa na ukose kufanya hivyo.
How is it done?
So okay, like venye wanasemanga kuna dawa ya kukatia msichana. Kuna dawa ya msichana kukufunga. Na kuna ya wewe kufunga msichana. Naweza pata hiyo?
Yes, tunapata tu. Shida ni ufunge mwenye ni wrong.
Ya akona ya nguvu kukuliko yako.
Sasa ufunge mtu mwenye anakuja kukupiga kwa nyumba.
No, mimi simfungi venye anaweza nifunga.
Si umemfunga asiende kwao.
No, no, venye amenifunga, nisinyorose nje.
Akienda huko.
Oh, hiyo kunyorosha nje. Sasa kuna venye unafungwa.
Sasa mimi pia nimfunge asinyoroswe.
Hii kunyorosha nje unafungwa tu vizuri. Last time I think I explained it. Mi huwa nasema vitu zingine.
Nikaa sisi hatukuona, hatukusikia.
Na kuna zingine nitakwambia zingine na kuna yenye nitakwambia sitakwambia. You have to look for me.
No, hebu niambie hii ya mimi kufunga.
So you have to look for me. So nitakwambia tu the tip of what you do.
Okay.
And if you see somebody is collecting those kind of item, you have to be very careful. Panty ikipotea pali, be careful. Panty peke yake mtu anaweza kufunga nayo.
Boxer.
Mtu anaweza kupanguza.
Dead. Dead.
Amekupanguza hivi na amekupanguza vizuri.
Panty.
Ukishapanguzwa wewe umekaa hapo.
Oh. Ukishatoka ndani ndo anapanguza nayo.
Ehe. Hizo vitu zote umetoka nazo ndani, anakupanguza. Alafu kuna ile last drop yenye haitokangi. Inatokanga ukisha relax. That is very important. Inakamuliwa. Tafadhali hii video mtu mwenye anakuwa nayo asione.
Okay.
Kishakamuliwa, that liquid is very important. Zinawekwa kwa karatasi pamoja na yake. Zake ziko hapa na panti yake. So there is what they can tie it nayo. Alafu wanaenda kuitafuta ile ant hill.
Oh. Ile inakuanga ya red na black.
Ant hill.
Ant hill.
Ni ile inakuwa kwa nini?
Nini?
Nyumba ya ile mchwa.
Ile nini?
Zile mashimo. Unaona? Na hizi vitu zikishachukuliwa hivi. Ushaonanga mbuzi? Ni kondoo. Akiwa kwa mzizi. Wanafunganga kondoo moja. Na hizi zingine haziendangi. Si zote zimesimama hapo. Moja ndio imefungwa. Hata ukitoa hata kwa field unafunga moja tu. Na hao wengine watakaa na
Watakaa tu hapo, hakuna mahali wana.
Hata ukitembeza unatembeza moja, unavukisha mto moja.
Sasa unavukisha tu mtu mmoja tu. Hiyo kama kuna mto, vukisha tu moja tu.
Mto moja, hizi zingine Zingine zitafuata.
Na ukitoa hiyo kamba hivi, hata kumbusha kile, hebu weka kamba hivi unavukisha kondoo moja, mbili. Alafu rudisha hiyo kamba.
Kila mtu ataruka.
Kila mtu ataruka tu. Ataruka tu. So unaona hiyo kale kamiti kinadongunga nayo inawekwa.
Hapo katikati.
Inafungwa nayo kondoo hiyo.
Zero.
Zilikuwa wanatengenezanga ushago.
So they are doing it. So they are doing it, that taking that, they tie with that, with some of the herbs they know. Not me.
They.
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 Okay.
I'm not doing that. So they know, they do it. Then after that, wanachukua hii kitu wanaweka kwa hiyo shimo ya mchwa. Nawekwa ndani huko. Utakwama.
Okay, no, mimi I want the reverse.
Si ndio hiyo?
So the reverse.
Ni the same, ama
Sasa ukose kukwama. Ukikwama ndio
Like ni
Yeye anataka afunge bibi yake.
unataka antivirus ama virus?
nataka virus,
Wewe unataka virus.
So virus
but virus ya LGBTQ. Virus ya hiyo side ingine, sio virus yangu. Unajua wenye umesema ni
Like in
Ile ya
virus yangu.
short anataka yeng wake akienda nje isifanye nini?
mwanaume afunge
Anything isifunction.
The hunted now get hunt. Now hunt.
Umenielewa?
Bado.
Sasa badala ya simba kukula nini, kukula gazelle.
Bibi yake, msichana yake.
Sasa gazelle ndio ikule simba.
Bado namconfuse.
Bado namconfuse. So yeye nyume explain ni bibi anifunge mimi, si ndio?
Mbona zote tu.
Oh, ina happen.
Hata ni same thing. Wewe ndio ufunge bibi, toa hiyo.
Unapangusa nayo alafu unapeleka una
Panguza, wewe enda kupanguza. Si umesha kunini? Si wewe ndio unajipanguza hapa na umpanguze.
Aha. Oh, una mix zote mbili.
Aya.
Lakini hiyo process ya kumpangusa.
Sasa sisi vitu ni si uchawi, ni process, ni
Iko tu sawa.
Si unajifaa
kujisacrifice.
Taniita nikupanguzie.
Sasa bado hujaambiwa.
Ate mina nyango ya nini?
Hiyo unajise.
Unakuwa romantic Alejandro.
Bado hujaambiwa process na kuna mtu atakwambia akunyoe na achukue nywele zote za private part. Utaenda kunyoaje? Kunyoe ndevu yote na nywele.
Bana, wacha niwaambie. Kuna yenga aliniambia, kuna yenga aliniambiaga like sipendi ukijinyoa. So tafuta tu siku tunyoane.
Ulipata hiyo siku?
Huh? Yeah, we played that game.
Alafu maisha yako ilienda aje after hiyo siku?
I can't remember. Tulikuwa akili.
But wacha nikwambie ni sawa tu, iko sawa. Unajua kuna okay, kuna out of love tu.
Labda ilikuwa out of love.
Kuna mtu anaweza kufanyia out of love.
True.
Lakini kuna sasa we talk about the intention. Unajua kuna vitu tatu zinaweza funga mtu.
Okay.
The panty, that's your, every DNA ya mtu. DNA kuna kucha DNA yako.
Mate, nywele.
Kuna mate. Zote zinatumika kwa kufunga mtu, nywele iko hapo. Za private part zote. Panty yako hiyo kitu imetoka huko, iko. Zote zinafunga mtu. Ukicombine hizi vitu zote, Upeleke. Hata maji yenye mmeoga nayo pamoja hivi. Mtu akikupeleka kwa bafu, Muende muoge pamoja.
Tuoge pamoja.
High chances nyinyi wenyewe kupata very good relationship next time after breaking up itakuwa ngumu.
Inakuhon.
Ni ukweli, by the way.
Oh, okay, maji ya tap ama hii ya shower?
Zote ni maji.
Bora mmeoga pamoja.
Si mmeoga pamoja mkaoga huyu. Mmoja kuna time mapenzi inashikanga.
True.
Ile ya kwanza kwanza mapenzi inakushika nini nini.
Hata unataka kuenda huko kwa bafu ufanye vitu venye unaona Alejandro huko.
Mna share paka toothbrush.
Toothbrush si shida.
Mna share paka ile kitu ya kujisugua na towel.
Unaweza share toothbrush si shida. Hizo kushare si shida. Mnaenda kwa nini mnaoga pamoja? Hiyo kuoga pamoja is not a problem. Alafu somebody anaoga na intention.
Oh, we umeenda kuoga out of love, but yeye
Umeenda kuoga out of love na ameunganisha na intention. So intention plus love.
noma sana.
Equals to dangerous.
Ukiachana na huu msee, the next relationship haitakuwa poa na wewe. Mind yako itakuwa huku. Niangalie huyo mtu tena, niangalie mtu mwenye alienda akafanya zile ya covenant man. Tup.
Alafu wanaunganisha.
Anaunganisha. Up to date, hawana ndoa.
Zile tulikuwa tunafanya tukiwa watoto wadogo.
Nimezifanya bwana.
Na zile harusi tulikuwa tunafanya tukiwa watoto wadogo, mnavaa mosquito net.
Hizo ni covenant. Unaweza ifanya.
Goja, wait a minute, wait a minute. Wait a minute, wait a minute.
Kijana amefanya, kijana.
I told you someone is suffering.
Ulifanya harusi na mosquito net?
Kwani wewe hukufanya hizo kalongolongo?
Huku kufanya harusi na mosquito net wewe. Ile chama wana cha baba.
No, mimi in my own life hakuna harusi nimewahi fanya.
That's why hutawahi fanya harusi.
Sasa wenye wamefanya harusi hivyo hawana harusi.
Demo navaa mosquito net, mnafunga hapa, mnachuna maua, mna
Kuna vitu zingine is not acting.
Huh?
They are covenant you are making. The covenant doesn't know whether you are young or whatever. But the harusi stuff is not, I think is not a problem because that was not a problem.
As long as it's a covenant.
There's nothing like witness and whatever and that is now you are playing. That blood covenant, sex covenant, and then the water one.
Ndio serious.
Sex covenant, unafanya sex hivi na nasemanga ile mnalianga, baby sitakuacha tena, baby you're the only one. Look at them now. Angalia.
No, mimi nadhani, no, me I always think hiyo time unawakilisha tu.
So by the time you sasa the time the ile sasa the time yenye sasa unaona umetoka pale nini unakuja kwa hii roundabout.
Mpaka yeye mwenyewe So umekanyaga
Sasa umekaribu kukanyaga hiyo break roundabout, unataka kuzunguka roundabout yote ndio urudi tena penye umetoka.
180 kilometers per hour.
Sasa hapo unasemanga baby wewe unajua sita kukuacha tena. Tafutia watu 10 hapa tu. Hapo tu. Those 10 people. I think only one will survive. Akipata machi yake. The rest of them atakwambia, hey, aki nimejaribu.
Ngori.
That is disturbing.
Lakini bado nakumbuka tu huko ndio kuna
Sasa uko kwa ndoa yako lakini unakumbukanga, hey, na
umahiri iko ile ingine.
Ile friendly tulipiga na Senegal.
unapiga, unaona sasa vitu kama hizo. But they normally distract if you're not careful.
But what if uko na line kama tano yenye huwa wanashinda wakisema hivyo.
Sasa si wewe ndio unakuharibu
Aya.
So hawa
na unawaribia, but tena depends na ni nani, personality yako ni gani. Unaweza wewe mwenyewe unaweza kuwa umeharibia watu ndoa yote, na wewe ndoa yako inaweza kuwa inashika. Lakini kuna wanaume wengine wanaharibia wasichana ndoa.
Okay.
Akilala nao huwezi oleka tena na mtu mwingine.
so ndio the same thing inasemanga ulikuwa tu sawa ukikula dem fulani alafu vitu zako zinaanza kusambaratika.
You can. Hiyo ni sasa story nyingine tofauti.
Wewe sasa unachanganya story.
Hiyo itahitaji topic full.
Wewe unachanganya story. Wewe tuko huku kwa nyota, wewe ushaenda kwa ile si nyota.
Si bado ile ni nyota
Sasa hii, sasa ndio hiyo umeshafunga huyo, ni sawa tu. Umejua watu wanafanya wrong decisions saa zingine. Umefunga mtu mwenye umejua vizuri si hujajua kama ni wako, si wako.
Ama si wako.
Sasa umefunga mtu mwenye unakaa hapo mnapigana naye kwa nyumba.
na si wako.
Umefunga mtu si wako, umefunga demu wa pasta ama demu ya jamaa mwingine huko Kayole. Wewe ndio umekaa naye hapo kwa nyumba, umemfunga ndio juu mlifunga, enda naye kwa mganga ukafunga. So lazima ujue compatibility yako.
Sasa unajua aje hii ni compatibility ni yako?
Compatibility yako, you have to do what we call the human profiling first.
Hii hata sihitaji uganga or anything.
Hiyo haihitaji uganga.
Hii ni
So okay, now
That is another part of spiritual talk, but is sio uganga.
for you somebody to know.
Sasa uganga wanatumia human profiling.
Oh, ndio.
Ndio, si ndio bana mnaulizwa leta date of birth yako. Kwani ni nini unafanyiwa huko?
Si mganga inafaa guess.
Aguess nini?
Ajue nilizaliwa.
Wewe unafikiria kuguess spiritual?
Si ako na spiritual eyes.
Haezi guess bana, wacha nikwambie hakuna kitu ya spiritual. Huyu tunaangalia huyu kuna match na Date of birth na hiyo ni nini inaleta alignment yenyu. Secondly, guessing tutaangalia kama uko na spirit na kufuata kwenyu. Tutakwambia in 1972 anko yako, babu yako alibeba panga kakata jirani akakufa.
Anko yako, babu yako.
Hiyo spirit bado iko kwenyu inakusumbua. Ikifika 2004 we mwenyewe.
So mganga anafaa kufundisha psychology campus.
So
No, they are psychologists by the way.
No, anafaa kufundisha.
bana, the most intelligent people in this world,
Ni waganga.
Huh.
very intelligent. Hata wengine naonanga tu wanacheka cheka hivi na wanafikianga na wao waganga ati oh, nimeenda kwa mganga nimepata kama kuna nyumba ya nyasi. That guy has a very rich whatever. Hiyo nyumba ya nyasi ni hapo tu. Because these people are selling souls which you don't see here like this. And souls currency are very rich. Atakuja kuave soul yako, ave soul ya huyu. Nyinyi wote mnamfanyia kazi in a spiritual way.
Aja, hakunaga mganga ako na nyumba ya mawe. Ni wachache sana.
They know those souls. For the richness of the other world is the souls, not this paper unaona hapa. Hii ni paper tu yenye mganga anaweza decide hiyo paper utapata kesho na utapata. Alafu unamwambia hawa watu ni wajinga tu wa nini. They hold your life like this. Anakwambia huyu wacha tumpee hadi hata tumpee 2027 ikifika election ile riot, wacha tumpee aenda uliwe kwa maandamano.
Na unakufa for real.
Unakufa. Ana decide huyu jamaa ameshaenda university. Amepass vizuri, wacha tumweke mwendawazimu.
For sure, for sure, for sure.
Alafu unakaa hapo unasemanga tu waganga ni wajinga sana. Wajinga.
Hawaendelei.
Na hii masomo kidogo mmesoma hapa, hii ya kutafuta pesa hii shule. There are a lot of things outside here baba. Ukisikia hivyo unasema kwani ilikuwa class gani? Hii inakwanga wapi?
One thing I appreciate with the waganga ni venye wanaweka siri za watu.
Sio kuweka hata siri.
Juu
Hawaweki siri because
mganga akiweza enda kwa media saa hii.
Press conference.
Yani hata before aseme, wewe mwenye una watch hiyo media ushaanza kusweat.
Good afternoon, ladies and gentlemen.
Mganga ni mtu akiamua kuanza kuokota madeni zake.
No, but hakuna mtu akona deni ya mganga. Kuna mtu ako unakuwa deni ya mganga bwana.
Unakuwaje deni ya mganga bwana? Unaanza aje?
Surely.
Hai, kuna wanadini.
Kuna watu wajinga.
Bora unajua watu
Ah, bana, bwana.
Kuna mtu anakona hadi mganga.
Mse. Ah, bana. Kuna vitu zingine huwezi mlipa bana.
Aje man.
Una con tu.
Hai.
Umejua hata nikwambie, at the end of the day, these people are just human beings.
Kuna mtu
They're normal.
Yes, but not ordinary.
They're just normal. They have feelings.
No, they're not ordinary human beings, bro.
Unaona? Umejua kuna waganga hapa, kuna confusion, kuna waganga hapa na wachawi.
Oh.
Hao watu, mganga sio mtu mbaya sana.
mchawi ndio mtu mbaya.
So mchawi ndio sasa ananga anything, because mchawi ni negative tu.
Yeah, sure.
Mchawi ndio atakwambia wewe ufanye hivi na mchawi sasa usijaribu kubishana naye. But at the end of the day, these are people are human being.
Mchawi ndio ile kizungu naita sorcerer.
Na pia at the end of the day, not everybody unaweza roga.
Oh.
Unaweza kuwa hujui uchawi na kila sio uwezi rogwa na mchawi. Kuna wengine they have their own powers. You cannot. Hata pastor kwambie kama nilisikia nani anasema hapa, you cannot get into the kingdom of my world. My Lord.
Uo.
Your world, which kingdom of your world? You own which kingdom? That is your own kingdom. The other person has also their own kingdom. So you don't command us to not wait because you don't know this person has their which kingdom they are holding. You cannot roga who at, you cannot even curse me ati I will curse you. Mimi ukinikuja na hiyo kasi yako utaenda nayo kwenyu. You can't come and curse me. Mwenye aliniroga imagine alikufa kabla anipee nini hiyo dawa ya kunisaidia.
Na nini confidence ya huyu jamaa? Antivirus.
Hiyo antivirus aliniroga akakufa nikabaki na hiyo jinga.
So una hiyo antivirus.
So there is no way utaroga mimi. You can't not, you cannot.
Mpaka afufue yule.
Afufue yule amwambie jinsi aliniroga because aliniroga ya mwisho hivi sha.
Akupe roga.
Ampe antidote.
Antivirus.
Sasa ni tusifungulie vile tunaweza roga huyu tena. Sasa you know that's kind of the people you cannot roga. They are not witch doctors, they are not witchcraft, they are just normal people.
Oh, because mtu wa antidote pia alishakufa.
Na yeye anatembea na antidote. Kuna mtu malaria haiwezi shika. So you cannot say the every curses inaweza shika mtu. Kuna mtu hata hii ugonjwa wa ukimwi haiwezi shika hata akikula mtu ako na ukimwi.
Ha?
Eh.
Yes, labda viral load yake iko chini.
Which load?
Ama ni carrier.
Ama amechanjwa.
Si hizo ni majina mnaleta, lakini si yako nayo ama ana?
Ama ni kali. Ako nayo, but sasa
Mbona mezi?
Kuna huyo anameza dawa.
Na kuna mwenye mezi ako nayo.
Time. True, true.
Kuna carrier.
Na zingine ako yeye yake haionekani.
Yeye kazi yake ni kusambaza tu, lakini haonekani.
Hata ukimpima hivi hizi haionekana. Lakini anapea wengine.
Lakini ako nayo.
You see such kind of blood ziko mingi.
So
So in spirituality there are things like that. Kuna mtu ako tu, unapata familia yake yote imefia kwa yote.
lakini anabaki.
Alafu anakujanga hapo kidogo kidogo anajenga magorofa. Alafu watu wanakwambia unajua utarogwa. Unajua ndugu yako utamroga. Hajaenda kwa mganga, hajafanyiwa anything. Huyu mtu alizaliwa tu na ile damu fulani. You cannot. Alikuja ku revenge. So the people like that. Not everybody like you get scared. Then spirituality also there's one thing. Unakuwa tu kurogwe when you are scared. Unajua mtu anaweza kuroga na mdomo.
Oh, anakupiga psychologically.
Si spiritually, psychologically.
Ukiogopa.
Si I torture your etheric mind na nachukua etheric mind
So you become a slave of myself.
hapo, thinking yako, imagination na eka hapo na chapa yote. Sasa unakaa unaingiza fear tu kidogo. Unatembea ukioga hivi, unaogopa. There's nothing like nini. Unapita hivyo naanza kuona ati kitu. Ninaona kitu hapa. Hii inakaa. So there's a way you create imagination to be in a real life. Unaona? You create that imagination to be real. So fear imeshaingizwa kwa mind yako. So ile time ulikuwa wasiwasi kidogo hivyo ukaingongwa tap. So there's a way if you hujakuwa rada kidogo, hiyo fear inaingizwa, inainstalliwa. It's just an installation like mtu anaweza kuja hivi anakutime kidogo aingiza virus kwa hii computer.
Alafu anyamaze.
Alafu yeye amenyamaza tu. Na ni rafiki yako tena, yeye pia anaguza hiyo kompyuta na wewe.
For sure, for sure.
Na ameshaingiza.
Anang'ang'ana kukusaidia kutoa.
Sasa anasema usitutoe. Yeye alafu ananunua zile antivirus zenye haziwezi, alafu inaendelea kuharibu hii.
Haziwezi toa hiyo.
So zile antivirus haziwezi toa, zile mapasta wanaendelea kukuombea. Touch. Wanachukua zile spirit zao zenye wametoa Nigeria tena wanakuwekea. Mwingine ametoa spirit Mombasa. Ukienda kutafuta usaidizi, unaangaliwa hivi unasema baba umebeba shida mingi.
Juu spirit zao haziwezani na zako.
Hii spirit umetoa kwa mapasta sijui wa wapi. Tena hii ndio ulishakaenda kwa mganga wapi?
Ah, sasa oh.
Sasa ile shida yako haionekani.
So wewe umeshinda ukigather spirits.
Wewe unashinda ukipile.
Uko na cocktail of spirits.
Hey. Unapata mtu ametembea kwa hizi makanisa karibu zote.
Sure.
Ukimuuliza ushaomba ni hiyo huyo pastor aliniombea.
Ameenda God Kweru,
Ameenda dini ya Msambwa.
ameenda God Kweru, ameenda kwa New Life, ameenda kwa Dr. Wuor, ameenda kwa Manyuru, ameenda kwa
Ng'ang'a amerudi.
Amekunywa hadi salad uliulizwa salad.
Ng'ang'a. Ameenda kwa waganga Korogocho, yote.
Korokocho hapa nasikia kuna mganga fulani pia.
Kwa kuna waganga?
Anakukata wembe kukukata kwa matako.
Sasa kwa matako anatoa nini?
Unakatwa ndio upende.
Ndio biashara ipige nene.
Ipige nini? Hapo
Biashara.
Biashara iboom.
nakatwa.
Biashara. Oh, hadi madem.
Ukiona dem unafika kuna stretch mark.
Unafikiria
Kumbe amewekwa unga ya Korogocho.
inaitwa wanaitanga stretch mark legit.
You know, stretch mark you can feel like
Yeah.
Sasa unaangalia juu unaguza guza kwanza before uanze shughuli.
Hata ukiona anaenda umeshamaliza anaenda washroom, unaona kuna artificial stretch mark.
Unasema
Biashara ikirudi chini hivi anarudi.
Zinakwanga legit because umejua stretch marks za nini? Umejua kisu vizuri ukipanga hiyo nini? Ukipanga kwanza mtu brown, ukizipanga vizuri kwa line.
Inakaa stretch marks.
Zinakanga supu stretch marks.
Listen to this guy.
So, oh, hawezi.
So wezi tell. Wezi tell.
Mbona unafikanga na hii umejua ilikuwa ya kuzaa. Umepigwa hapo.
Kumbe.
Unajua mimi before I knew this thing, niliuliza siku moja. Nikaambiwa alipataga accident, kioo zikamkataka. Mimi nikabuy the idea because mimi sikuwahi jua
Kumbe ni artificial stretch mark.
Hata sequence nini hiyo?
bana, zimepigwa pigwa hivi.
Zinakuanga in sequence.
At ani kiozi ta
Mganga ni
Huku ziko hii side, kuna hii side pia na zinafuatana. Sasa ni ile
unajua mganga anakuanga mchoraji.
Hata
Lazima. Alafu hizo dawa umejua zinapangwa, lazima zipangwe ina sequence fulani. Kuna hata unajua kuna wengi wanatembea na nini ya umbwa.
Unaona hiyo mifupa ya umbwa? Umbwa mwitu.
Kama nasikia ya nguruwe ni mbaya.
Sube.
Ya nguruwe ukiwekwa nayo juu hakuna dawa yote inaweza function kwako.
Ya nguruwe nasikia ni mbaya.
Ukiguzwa nayo dawa yote hakuna.
Nakumbuka tukiwa wadogo tulikuwa tunafungwa hiyo nini.
Lamba ile mafuta
Siuoni
Hiyo mafuta
una
hata sport. Timu yenu mlikuwa mnatumia mafuta ya nguruwe kupaka wachezaji ndio.
Au alafu kwa post.
ina neutralize.
Ama mkia ya sungura.
Kwa post yetu mnapaka hivi ndio msifunge.
Mafuta ya nguruwe. Alafu mnachimba nini bone ya nguruwe hapo chini kwa
Unaona
Mkitoka second half mnahama na boni mnapeleka ile side nyingine.
goal.
sasa, umejua hii nguruwe ni ina neutralize dawa, any spiritual whatever. Nguruwe sasa ukiamua kutumia nguruwe the whole of your life, don't use any medicine, it won't work for you. Hata kama unakufa aje na unatumia na umetumia umewekwa hiyo mafuta ya nguruwe, it will never work for you.
Ni ukule tu nguruwe yako.
That's why kuna nyumba zingine huwezi pika nguruwe, utafukuzwa.
True.
Plot zingine ujaribu, unafukuzwa.
Hiyo nayo iko, hiyo nayo iko.
Kwa sababu hii ploti imeshikwa na dawa. Na kuna majini hazihitaji hii harufu. Nguruwe, ubani, hudi. Na kuna umejua hudi ziko tofauti bas.
Bangi.
Sasa bangi ndio noma.
Joka smoker.
Kuna plot ukiwakisha hivi unarudishiwa deposit na rent ya miezi 3, unaambiwa enda.
Tena anakwambia sitaki, umejua mimi ni polisi kivyangu.
So unajua anakuja na hiyo excuse.
Anasema mimi ni polisi na sitaki shida na polisi wengine. Toka tuende.
Unarudishiwa deposit paka unapatiwa.
Alafu ile ya nguruwe akisikianga unapitaka anani kwa mlango wa kila mtu.
Lazima apate ni mlango gani.
Tafadhali hapa tutaki nini? Tuko na allergy ya nguruwe.
Hey.
Tutaki hii nyumba yangu watu pike nguruwe. Kwanza hiyo unaambiwa kwanza kwa nini ile notice iko. Usipike agreement iko.
Kwa agreement.
Usivute bangi.
Usivute bangi. Kwanza bangi ndio wanaanzaga nayo ya kwanza. Usivute bangi.
Usivute bangi.
Nini lete zile dawa zingine za kulevya. Wanajaribu kucheza na hiyo kwanza psychology yako juu hapa na sasa ingine
Ati pombe, wanaweka bangi pale.
Ukishasomanga the first two, hausomangi ukiteremka, unajua tu
pombe Sasa ukiteremuka usilete nguruwe, usipike nguruwe kwa hii boma. Hiyo nguruwe imewekwa katikati ndio usijini. Si suspicious.
Sasa, okay, sasa huyu mtu mwenye anakulanga pork na mtu mwenye anatumia nguruwe kwa vitu ni za kawaida, wote ni same.
Sikukula ina hamu.
Sikukola iko sawa tu, si ni the same thing.
Ni.
Si nguruwe inatoa negativity, any spirit inatoa.
So unafaa kukula nguruwe sana.
Sasa kama umeamua kula nguruwe ni sawa. Lakini ukiwa uko na changamko ya moja ya mwili iko na dawa mingi. Usijaribu kutumia nguruwe.
Oh, wakati mwili inachemka chemuka iko na Okay.
Ukiwa we ni mtu wa kutumia dawa zingine. Kuna cleansing because nguruwe peke yake haitakufanyia mambo mingi. Yeye inakukinga hapo tu mtu asikuroge nini. Hizi kuroga ndogo ndogo tu. Hizi ndogo ndogo mtu kukurushia si hoho. Hizi tu masio, hizi za Kisii unarushiwa sijui vitu za kunini.
By the hizo ndio tulikuwa tuna
Sasia.
Si sasia nini nini hizo tu ndogo ndogo tu. Lakini sasa ile ya kukuroga serious. Ai hakuna.
Na hiyo nguruwe inaweza fanya mke wangu asinifunge.
Ha? Nenda kudanganya. Hizo ndio serious hizo.
salt.
Kufunga sasa serious. Nguruwe ikukuangalia, umejua si ho. Hizi jua kwa. Mtu kupiga picha
Anasema kupiga picha.
Sasia, sasia.
piach. Hizo siasa tu ni sasa nyingine unapaka hivi mnaanza kupigana kwa nyumba. Hizo tu. Ati unaangalia bibi yako hivi unasikia kama ako na sura ya umbwa. Natoka hivyo naangalia nani na hiyo sura. Sasa unapata bwana amekaa hivi unaambia, anaona hapa ameshapiga mtoto huko. Unanisumbua na babako pia na sura mbaya kama babako pia anasumbua.
Hapo mnaanza.
Unaona vitu kama unaona vitu ndogo ndogo zinaleta sasa hivyo. Hizo ndio maybe kisirani ni, lakini kufungwa ni tofauti.
So pia hizi saidia soul ties. So usikule nguruwe before upige match ukisema ati acha nikule nguruwe ndio nisifungwe na
Soul ties ni something else. Fanya profiling ujue matching.
O kufungwa ni hizi unapikiwa nyama na inawe.
Hizo si unakula direct, hiyo nguruwe ina involve wapi na umeshararua. Utakuwa zuzu hapo.
Kama Chipo alikuwa anasema Chipo akiwa periods anachukua kale kadamu ana drop ndani anapata customer.
Ati na si watu wanaume wengi wamekula hizi vitu by the way. Wanaume wamekula hizi vitu sana. Hatudanganyani. Wanawake wanafanya nini inabaki? Na hata wanaume wote wanafanya nini hapa?
Umewekewa dengu na panti.
Imekorogwa hivi.
Wewe sema dengu na hii nyumbani pale unapata mtu anaamka 5. Anaenda kutafuta pombe. Asubuhi anaenda kutafuta pombe.
Haendi kutoa lock.
Sio kutoa lock. Si ule mama alimuka saa 9.
Oh, zile
Pombe inaenda kuongezwa maji. Ni maji gani?
Ni panti
Anajaribu kutime ule mama siweke panti kabla juu umejua panti inafinywa ile saa 9 ameamka inafinywa. Kuna hiyo time sasa imewekwa ile nini na boil. Unajua nini ina boil from saa 6. Ile science inafanywa chemistry vizuri.
Usiku.
Inaweka ikimwagwa maji mara 12, si ndio? Inakuwa 12 times. Alafu unatoa maji hiyo pombe ya kwanza imepikwa prepared.
Ukifanya filtration.
Filtration. Sasa hii ya kwanza inakuanga very conk.
100% alcohol.
Na aka sasa hii ina make sure anajaribu kusipigwe maji. Na hii ndio inamwagonga inawekwa kwa sufuria tap.
Si pombe ni ile si pombe ni ile steam.
Na ile Hiyo steam. Na hii kitu yenye bebwa nayo kutoka kwa hiyo katikati ni hiyo panti. Inawekwa chini hivi na inaingizwa.
Sasa Wakati steam ina condense kwa panti.
Kitu yenye imewekwa hapo, imewekwa panti hapo. Inawekwa. Inagengwa chini, panti ndio hiyo. Alafu ikishamwagwa maji, anafinya, anafinya, akijipanguza nayo kanafinya. Utatoka kwako.
Unasikia tu Hii pombe iko na chumvi.
Inakutoa tu. Unapatanga unalala hivi unaamka, hey, imeshaongezwa maji. Ni asiuoshe uso. Inaenda kuongezwa maji. Hata unasema niko na haraka kidogo. Usiuoshe uso saa 11. Na juu atakaa hapa hadi saa 6 saa 7. Sasa saa 6 saa 7 simeongezwa maji, sasa umekunywa yenye mwenye.
Na Kesho same time same
Umekunywa ya 5. Saa 5 ni tamu, ni sawa. Ninasema nasikia ni tamu kidogo. Wanararua, wanararua. Alafu umejaa ile pombe.
Umekunywa top layer.
Top layer.
Top layer. Na hata si top layer because imeongezwa maji.
Ile ni top layer. Fresh off the kitchen.
Sasa top layer umekunywa fresh. Na hii pombe umejua ushakunywa panti. Sasa unaambia sukae tu ile panti nakwambia haki ni tamu sukae tu. Kajama kingine kanaingia kanakupiga tot.
Pia
Panti nakwambia mukae tu. Jambo mwingine tena naingia mnapata group, mnapiga na mukae tu.
Napiga tot.
Ni, tunafaa uende kazi saa 1. Ni wacha kesho nitaenda kesho. Leo tu ni kama kuna kamutu mwingine ameingia hapo na kaso. Unajua pale kwanza ukolea ungekia na kaso huko.
Wewe ni MCA bwana.
Hiyo ni 10 liters.
Wewe ni MCA.
Wanasema si ni rat ama nini?
Hiyo ni 10 liters.
Rat ama nini ile paka ama rat. Kuna kitu wanaitanga sijui rat ama nini. Naingia pale wana ba sasa hapa ni kukunywa. Saa 6 inaingia, saa 7, saa 10. Sasa si hata kama ni maji si umekunywa.
Amekuongezea maji mingi.
Sasa ikifika kwa tumbo, si hata yenye kwa tumbo ikuwa diluted. Afadhali uende na yenye kunywa asubuhi itakusaidia. So sasa unapata hiyo panti na nini, kuna vitu mingi watu unakunywa yenye ukianza kutafuta hauwezi kula. It's okay. As long as they cannot kill you, you are surviving, you are a black man.
Ukule tu, uko tu sawa.
Mukule. Hii kwa nyumba mtakula vitu na wamekula bado.
Okay, so nabii swali.
Na bado haitengenezi. Kama wewe mwenyewe huwezi tenga nyumba yako, hata mtu akikuwekea nini hakuna.
Sasa swali niko na moja tukimalizia juu nasema unakimbia mahali. So kuna wale mademu unaendanga away match.
Kwake.
Alafu unaenda kwake. Alafu yeye anapika, unapata tu chakula iko ready. So kuna ule mwenye unaendanga huko almost frequently, na kuna ule mwingine ulienda tu once akakupikia ukakula na roho ikatoka kwake kabisa.
Roho ilitoka kwake juu la mko mna maji.
Ulikula nguruwe.
Unajua hata sio kukula nguruwe. Sio kila mwanamke utakuta hata na yeye utakuwa umekaa naye. We meet with wrong people.
Hajakuwekea panti alafu ikakoroga kila kitu. Unajua sasa hapa mshanipea wasiwasi.
Umejua panti? Umejua sisi pia kila mtu anajua history ya panti. Unaona?
Wengine wanakalia chapati.
Pia umejua as long as umejua ufungiwe hizi vitu, mtu anajua interest gani anapata kwako.
Huwezi fungiwa tu bure.
Huwezi kuja tu kufunga mtu tu bure. Not everybody.
Na mtu
Hata wewe mwenyewe hakuna mtu utakuja kufunga tu.
Umesema no wonder uko free.
Yeah, no wonder uko free. Sina interest bana. Niko sawa.
So kama mtu mwingine hana interest na wewe, haizi kukufunga.
Until kukuwe na motive.
Kuna motive interest. Maybe kuna venye umejua nini?
True.
Kama kuna venye mfuko yako pia si mbaya. So ataona okay mfuko yako si mbaya.
Kama kuna venye unapiga shughuli vizuri.
Hiyo kwanza umejua anasema kama Niko na kamutu anafanya hivi na huyu anajua kupiga mzigo.
Afikisa yeye town.
Sasa kule mtu anaweza leta. Simoja kuna unaweza kuwa hata watu sita. It's okay. That is life.
Amewafunga nyi wote.
Anafunga pesa, anafunga sura, anafunga mzigo.
So anafunga Sura pia umejua kama wewe pia uko na shida because mtu anaweza kufunga kuwe na mbegu. Afadhali compared atafute mbegu. Amechoka, umejua mtu wa Nyanza anatoka huko amechoka na hiyo sura yake.
Anataka sura tofauti.
Anataka sura tofauti.
Afunge sura, afunge mzigo, afunge pesa.
Afunge sura. Afunge pesa. Lakini ukikuwa bahatika umefungwa hizi vitu tatu zote yenye huwezi kuwa nayo. Huwezi kuwa na sura, ukuwe na pesa na ukuwe na huwezi kuwa na hizi vitu tatu zote.
Uko na pesa. Na unajua kufika Canaan.
You cannot.
You choose your burden.
Choose your burden. Ukiamua kuwa na pesa, Huna sura, kosa sura kabisa.
Hauna sura.
Wachana na sura.
Sana sana pesa na sura.
Ikae.
Haziendana.
Lakini
Okay, pesa na mzigo inaweza endana, ama mzigo na sura inaweza
Lakini
Na sura.
endana, lakini pesa na sura.
Ai.
Ai, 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 ai.
We enda pale utibu ndevu yako tu vizuri, vizuri tu na unyoe bald. Ndevu tu vizuri vizuri, piga vizuri tu, chane chane na ina shine vizuri.
Na ukose pesa, si ndio?
Na uko na hiyo sura iko hapo na pesa unakosa.
Unaona pesa.
Unaweza kosa, umejua kuna vitu mbili. Unaweza kuwa na hiyo nini sura iko nayo huko chini uko nayo fine. Mzigo najua, lakini sura hakuna, sura uko nayo. Lakini pesa hauna. Ule mwingine ana sura, ako na pesa. Mwingine ako na pesa, ana sura.
Na huko wapi?
Sasa lazima ushikwe. Hautasumbua watu huko mbele. Hauna sura, hakuna penye wanaweza nini na wewe. Hata watu hakuna hata utasikia hata bibi. Mtashinda kwa gari tu.
Ona maisha yangu haiendi saa zingine. Umefungwa usiharibu wengine tu, juu hauna anything. Sasa usiende popote.
Unasema hauna sura na hauna mzigo.
Na hauna pesa.
Na huwezi kosa zote by the way.
Oh, lazima kuwe na moja.
Mungu pia si mchezo.
Anaweza kupea mbili, eh?
Akupe moja. Kusurvive. Anaweza kusaidia na sura kidogo.
Na huna pesa, na huna mzigo.
Hauna pesa. Sasa hii sura yako watakupambana na wewe tu.
Ama unaweza saidiwa na pesa.
Unajua unaweza kuwa na
Unajua tu bibi yako anapiga nje. Lakini sasa utafanya nini juu unajua vizuri hauna mzigo. Hauna mzigo.
Uko na sura fine. Hauna pesa, lakini una pia whatever, lakini anaweza ringa nayo kwa mabeshte yake.
Juu uko na sura.
Uko na sura. Unajua kuna vitu zingine pia nakonga mzuri. Umejua bana kitu mzuri pia ni kuzuri kutembea nayo unasikia mzuri kidogo.
Ama uko na pesa, hauna sura na hauna mzigo.
Na imagine
Sasa si unapeana tu.
No, uko na pesa.
Hauna sura, utafichwa kwa gari. Places unapelekwa.
wewe Anatembea tu na wewe juu unalipa.
Usiku na tena utapata kama inatembea. Mko hapa.
Ambaye mchana.
Usiku.
So anaambia mabeste zake kitu naleta nako ni sio poa.
Hapo
But tukiingia super, we chukua.
We chukua. Na utapata akichukua kona haraka akitembea. Ni umejua inafaa
No, wewe umeachwa nyuma unasukuma trolley. Yeye ako na mabeste zake wanapiga story huko mbele.
Wanapiga story huko. Ni kama wanataka kuua
Kukuacha pia wataki kukuacha juu.
Unaambia ngoja kwa gari ukuje ulipe.
Maybe. But it's good. It's good.
Ama anakuomba card. Wewe nipe card, nipe card niende tu.
But vitu mingi zinafanya. Unajua watu wengi wanaishi kwa hizi manyumba kwa relationship. They're having wrong people. And it's very painful. You can stay with somebody who is not your partner. You stay with somebody who is the partner of someone else. It's very painful. So ukikuja kugundua unapata it's too late, by the way.
It's too late.
Umetumiwa,
Umetumika,
umetumika, sura imeenda, hiyo sura pesa zimeisha, Haifanyi, unasukuma na njugu ya mkombe
pesa zimeisha, mzigo haifanyi kazi.
Umesema unapiga all 6 months.
haina. 6 months gani? 6 years umekaa hapa huku unasinga, you know you're not my type.
Oh, kumbe we ni John. Unatengeneza njia.
The Messiah is coming. So in introduction of such topics, of course, we have a lot to discuss. Ni venye tu muda si kiduchu.
Muda Imeyoyoma.
Muda si pande chetu.
Imeenda yoma.
Bana, kitu Tu jamaa anatumia Kiswahili sanifu.
Muda imeenda Uyoma.
Unajua wako karibu na Mtito. Sema tu muda imeenda Uyoma.
Na imemalizika, si ndio?
Story nyingi.
So atarudi tena kutuambia mambo ya soul ties. Unajua venye Hiyo nayo
Tutayeyusa next time.
Kuna ile episode ya Soul Ties tuliacha nusu.
Tuta complete now with a professional sasa. Atuambie hii mambo iko namna gani. If you're wondering who we have today, his name is Nabii Gogo. So we ni spiritualist ama ni herbalist ama ni
No, psychologist,
Hizo vitu zote.
ama ni psychologist ama ni
professional.
Professionalist.
Professional psychologist.
ama ni professional.
Hizi vitu zote ziko umbrella of spiritualist.
Yeah, so we ni spiritualist.
Whether you are studying herbal, you are a spiritualist. You are studying psychological, you are dealing with the mind, you are a spiritualist. You are dealing with the
Hata we ni pastor wa miracles.
Hata pastor ndio mbaya.
pastors. Yeah, I'm also a pastor.
Pastor ndio mbaya.
Yeah, I also preach, by the way.
Pastor ndio.
I do a morning devotion.
Mimi one thing I appreciate you guys ni kuweka siri.
We also
Unajua uzuri no, no,
Jamaa ameshikilia siri. Ni kama siri yake mahali iko.
Ni kama ashaienda mahali. Siri yake iko mahali.
uzuri hawa, unajua pastor utaambia kitu. Aende akusafishie roho, akusikie, akupee mawaidha na kila kitu mpaka uende nyumbani ukisema Pastor Nabii, Pastor Gogo ni pastor mzuri sana. Anakusikiza na kufanya nini. Lakini kesho mkienda ibada, unasikia anatoa testimony na kitu ulimwambia.
Example.
Umejua hiyo ni mzuri because hujataja mtu. Because unaona hii
No, lakini
No, but wewe si inakuuma.
testimony, unaona hii testimony so maybe for example somebody is saying that the testimony you are going to say is going to touch somebody because somebody else is akona the same problem. Na akisikia so and so alipona kwa hii kitu, itampea roho mzuri because the people who are having problem, they know that this thing hapa nimefika mwisho.
oh, so anafanya sales and marketing.
Yesu umeshafungiwa kwa hii room na wakatoa hii lock.
Na kuna mtu ako na worse problem than yours.
So they are like, where will I go? Hakuna venye naweza saidia. Lakini akisikia pastor amesema ati umejua, anaanza kuhubiri, umejua hizi maneno ya ndoa, hata ndoa ukiachwa na wanawake hata sita, kuna mtu hapa tulikuja tukamwombea vizuri, saizi akapata ndoa.
Akapata ndoa.
Ndiyo harusi tuko nayo na hii mwaka lazima tufanye harusi.
Hatuna.
True.
Haja mention mtu mwingine. Sasa wewe ikikuuma, you are very wrong.
Umse ako na siri kwa mtu mahali.
So siri ni sawa because haufai kitu muhimu sana ukiwa umepona, hata mimi umepona kupitia mkono yangu.
No wonder inauma. No wonder inauma.
Umepona kupitia mkono ya pastor fulani. Usiende pale kusimama vile wale wanasemanga ati pastor, mimi uliniombea nikatembea. Uliniombea nikapata kazi. That enemy is listening to you. They will look for another way to fight you again. Don't say that in public.
Ndio maana Pastor Ng'ang'a huwa anawaslap.
Mzuri sana. Nyamaza. Usiende pale uanze kutangaza kitu.
Oh, so nafaa ambie pastor Khan.
Huwezi, but have you ever seen a soldiers wakiwin?
Vita kuja kusema venye alipiga
Waezi sema, huo unasikia hata hiyo vita ya Al-Shabaab si watu mbili na wale watu 100. Ati watu mbili peke yake ndio wamekufa. Na hiyo vita ilishanga hivyo. Huku kusikia viliisha, hawakutangaza vita iliisha because ukitangaza imemaliza ndio umeanza. You don't go there say set testimony, wangapi wako na testimony?
You don't announce your tactics to your enemy.
You are going to do sales and marketing to these pastors. You will still continue meandering here. Kesho umepata ya mgongo, kesho kuta umevunjwa mguu, kitondogo umeshinda, mimba imetoka.
Oh, ndio maana tunaona mtu mmoja ako na shida 1000 anashinda akiparediwa kwa TV.
So in short, ile kwa sababu kwa kanisa kuna kuwa na section ama moment ya testimony.
ya testimony
Testimony should be cancelled. They should not.
Ama niende niseme story zangu za jaba.
Hizo ndio beba stories za jaba.
Naweza kusema kitu haiko.
Si hata kuna wengine wanafanya acting.
to confuse the enemy.
Exactly.
No, no, no. Even if you say can you, haufai uonekane pale sura umewin. Jifiche huko, wacha kujionekana hata kama bado una suffer, because these people need you to suffer every time the way they put you. Usiwatangazie umewin because they did not protect you. Unless, even if they protect you, they look for another way to fight you again.
Of attacking you.
Afadhali upotee tu, enda ukiendanga. If you cannot fight them, join them. Endanga, ulishanipiga ni sawa, nimesimama, I will join you guys.
This is Dead on Arrival Podcast.
Special one.
The special one. The introduction to such spiritual things. You know, when we discuss this, I tell you each and every day you have to learn.
Kaukichoka.
For sure.
For sure.
Yeah.
Haya. Hebu sema jina lako tumalize. Hii kitu tutamaliza saa hii.
Ladies and gentlemen, mimi ndio mganga aonekanagi. I am the dead. You know, wanasema mganga wanatumia nguvu za watu walikufa.
So I am the dead.
So you are the spirit.
You are the spiritual spiritual omuganga.
Yes. He's in the spiritual realm. They call me on, aka the Duke of Home Pub, aka the Duke of Luho.
Ah, Nabii hafai kufanya introduction. Ah, Nabii hafai kufanya introduction.
Unajua fafa tu poof alafu disappear from this chair.
Ni masaa ya nabii kufika.
Na Bigogo. Unamaliza?
Ni masaa ya nabii kufika.
O yangu.
Ah, tushamaliza.
Shasema. Yeah, shasema. Yeah, shamaliza. So this episode is brought to you by
No jamaa.
Si ni masaa ya nabii kufika.
Shasema nabii amefika. This episode is brought to you by The episode is brought to you by BossWay Tours and Travel. Make sure that you visit their website, bosswaytoursandtravel.com. And of course, the production is done by Kidani Media Group and the sound is brought to you by L Records. See you on the next one. Bye. Hamna msemo leo ya kufunga?
Msemo.
Yes.
Kwa Kijaluo.
Msemo ya siku ya leo ni kwamba don't drink what you don't know.
Don't eat what you haven't seen being cooked.
Exactly.
All right?
Don't eat what you've not cooked.
Cooked.
Lakini ukisikia njaa.
Am I making sense?
Hauna.
Wewe uelewe msemo. Don't eat what you have not cooked.
Not
Lakini ukiona ikapo kwa meza na umesikia njaa.
You cook first.
You cook first.
Kuku wapi na una meko na uko kwa
Ah, mimi no, mimi no, mimi No,
Wacha nikwambie, if you unakumbuka tukianza episode, if you don't cook this thing first, you will not know kwamba hii kitu naweza
Nabii hajaelewa. Yes. No.
Ah, Mimi msemo yangu ni Don't cook what you're not going to eat.
Lakini si unanusa. Yaani unaonja. Lakini siku unaweza kuwa na wageni.
Usipike.
Unaweza kupika na wewe mwenyewe ukuli.
Kama ukuli nyama, usipike nyama.
The food that you have cooked.
Unaweza kupika nyama na wewe mwenyewe ukuli, lakini uko na watoto wanakula.
Ah, watoto hawezi kula nyama na baba.
Sasa wageni, tuseme sisi ni wageni tumekuja kutembelea.
No, wageni hawezi kula nyama na mwenye nyumba.
Kama unajua uko allergic to nyama na wageni, ngoja, kama unajua una allergic to nyama na wageni wanakuja kwako, pika kuku ama samaki, kula na wageni.
Na sasa wageni wawili wakauliza ni unakula samaki?
Ah, usiulize mgeni cha anakula kwako.
Kama mgeni akuli samaki, Pika mayai.
Shida yake. Yes.
Mayai ya kuli inafanya anakuwa na boils.
Tafuta kitu mgeni anakula.
Sukuma. Sukuma.
Sasa sukuma ni aibu.
Ni sawa. Alafu ifweni Mjaluo, niliambiwa jina Kamande iko na maana mbili.
Da. Kamande si ni ile kitu watu wanapika.
Yes, hiyo ingine inamaanisha nini?
Kuna jina ya jamaa mwingine huko mtaa yetu anaitwa Komanda.
Si Komanda.
Oh, Kamanda, I mean Kamanda.
Kuna jina ingine hapa nini, Limuru inaitwa Kimende.
Sasa si Kimende.
Sasa Kamanda anaitwa huko kwetu.
Hii ni Kamende.
Huyo mtu alikudanganya.
Hii ni Kamande.
Pronunciation inakudanganya. Haileti kenye unataka.
Ah, no, hiyo jina ingine Kuna jamaa anaitwa Mande.
Ah, hiyo jina ingine.
Ni Kamande sasa ni kwake.
Sasa no, hii pronunciation yake ina pronouncewa aje?
Kamande.
Amekwambia ingine.
So jina, kuna mtu anaitwa Mande. So Kamande ni kwake.
Ni kwake.
Kwake.
Also kuna mbegu ile ya Wakikuyu wanapikanga.
Ya
Then kuna kwa mtu, kuna kwa mtu
Alafu
Kwa Mande huko.
Kwa Mande huko.
Alafu kuna ingine sasa.
Hiyo ingine.
Sasa hiyo jina haizi pata juu venye anaipronounce hautawahi pata.
Tafakari ya babu.
Na itapatikana hiyo.